Chris Favors live kutokea kwenye ALIKIBA Unforgettable. Unafahamu leo ALIKIBA alikuwa anatamkwa hapa, lakini mbali na kuzungumza mengi ameweza kumtambulisha msanii mpya wa KINGS MUSIC, Tommy Flavor. Mimi namfahamu Tommy Flavor way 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 back. Kwanza hongera sana mzee.
Asante sana, nashukuru sana.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Unajisikiaje baada ya moment ya leo kutambulishwa kama msanii mpya wa KINGS MUSIC?
Nasikia furaha sana kwa sababu unajua wapi nimetokea, nimepitia situation nyingi sana, nimepitia changamoto nyingi sana katika music, na hii yote si kwa sababu nilikuwa labda sina uwezo au kwa sababu siwezi kufanya mziki mzuri, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuandika mziki mzuri una pop up, lakini nilikuwa sijapata bado exposure. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama ni motivation kwa watu wengine, lakini vile vile ni furaha kwangu kwa sababu ni kitu ambacho sikutegemea siku moja kama ingekuja kutokea, Brother Ali angekuja angenisign, lakini naweza kusema yote ni mipango ya Mungu.
Okay. Umekuwa muda mwingi sana unaonekana na ALIKIBA na kuna sometimes kuna unaona Instagram mna post clip mnaimba nyumbani na nini. So wewe kwa ALIKIBA ni kama familia, yani mmekuwa mna maisha yao ya kifamilia zaidi. Swala la wewe kusainiwa KINGS MUSIC ni Ali mwenyewe alipendekeza ama ni nani ambaye aliamua wewe usainiwe?
Ni yeye mwenyewe kusema kweli. Yeah, ni yeye mwenyewe kwa sababu Ali kama tunavyomjua ni mtu ambaye anapenda good music, na kusema kweli Mwenyezi Mungu aliweza kunibariki kitu kama hicho na uwezo wa kufanya good music. Kwa hiyo kwake haikuwa ngumu yeye kuwa attracted na mimi. So alipopata tu nafasi ya kunifahamu na kunisikia, alipata ile hamasa ya kutaka kunisign. Yeah.
Kwa asiofahamu labda nimkumbushe, Tommy kaandika nyimbo nyingi sana. Kuna Yanje au Ommy Dimpoz, bonge moja la wimbo, lakini umefanya kazi na Vanessa Mdee kwenye Bounce ambapo mko na Maua Sama, right? Lakini ukaenda Kenya umefanya kazi na Khaligraph Jones, umekaa sana Kenya, umeandika nyimbo nyingi sana Tommy Flavor. Yaani mimi by the way ni miongoni mwa watu ambao walikuwa tunaumia kuona kwamba watu hawajapata time ya ama hawajapata platform kubwa ya kuonesha uwezo wako zaidi. So unaionaje hii platform ya KINGS MUSIC?
Kwa kweli kusema ukweli ni platform kubwa ukizingatia ALIKIBA ni msanii mkubwa sana Afrika. So ni opportunity kwa sababu kuna wengi ambao wanaweza kufanya. That's why nikasema hii ni kama motivation kwa sababu kuna wengi ambao wanafanya music lakini wananitazama mimi. Wengi sana wanapata message zao nyingi kwamba bwana bro, mimi nakufuatilia na unaniinspire sana, natamani kuwa kama wewe. Lakini wewe ukijiangalia position yako una safari ndefu bado mbele. Una vitu kibao unahitaji kufanya ili uwe pale, lakini bado hujapata hiyo nafasi. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimepata hiyo nafasi, nafikiri hata kwa wale ambao walikuwa wananifuatilia au wana dream za kufanya kitu ambacho nakifanya, nafikiri nitakuwa nimeleta tumaini kubwa sana, na tutegemee tu mapinduzi katika game yetu ya Bongo Flava.
Una vitu viwili vikubwa, una uwezo wa kuandika na uwezo wa kuimba vile vile. So far kuna project ambazo mshazirekodi chini ya KINGS MUSIC za kwako kama Tommy Flavor sasa?
Yeah, zipo. Yeah, zipo and videos and everything. Yeah.
Na labda kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi, kwa sababu naamini game imekuwa na challenge kidogo, lazima uwe unafanya mambo back to back, na malalamiko mengi sana yamekuwa yanatokea KINGS MUSIC kwamba mnachelewesha kazi na nini. So far labda hali kwako tangia umeingia ikoje?
Kusema ukweli, kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wanatoa nyimbo back to back Kings, but baadaye I think wakati mimi naanza kusainiwa ilikuwa katika hali ya process ya kufanya kazi, kwa sababu walianza kufanya kazi mmoja mmoja. So kufanya kazi mmoja mmoja, we need to wait kwamba huyu anafanya video, anafanya video, anafanya video, wacha tumalize wote kwa wakati mmoja, na kila management iko na plan. So I think plani zao kama Kings, management yangu ya Kings walikuwa wana plani kwamba safari hii mpaka muda huu tuhakikishe kwamba video zote, wasanii wote wa Kings wana video za kutosha na wana project za kutosha. Kwa hiyo tukianza kuachia kazi back to back, we not gonna stop. Yani ni kazi baada ya kazi, kazi baada ya kazi. So that's it. Yeah.
Bwana Tommy, hongera sana once again. Me I'm so happy guys, kwa sababu unaelewa Tommy ametoka wapi na uwezo wake vile vile ni miongoni mwa watu ambao wana appreciate sana. Hongera sana mzee na nakutakia kila la heri. Au vipi?
Thank you so much bro.
One love.